Anasema ole wake wanawake washona hirizi. Kwa nini? Kwa sababu waweka leso juu ya vichwa vya kila kimo ili wawinde roho za watu. Kwa hiyo hayo mahirizi kazi yake ni kuwinda roho za watu. Wanaingia nayo kanisani, wanaingia nayo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nayo mahirizi kazi yake ni kufunga maisha ya watu. Hilo hirizi akikugusa nalo tayari anakufunga, anawinda roho yako, anatafuta kukuua. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba wewe ambaye unapewa hirizi na mganga, tambua ya kwamba Mungu anakuhesabu kama mtu anayewinda roho ya watu, anakuhesabu kama adui yake. Kwa hiyo achana na hayo mambo ya kutegemea mahirizi, hayana msaada wowote kwenye maisha yako na yaweza kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.